Waandaaji wa tuzo za MTV Africa Music Awards ambazo kwa mwaka huu 2021 zimerejea na zitaenda kutolewa huko nchini Uganda, Kampala, wameshare kwenye akaunti yao ya Instagram kwanza kutaka kuona mitazamo ya mashabiki kuhusiana na baadhi ya vipengele ambavyo wao wamevipendekeza, au sio? Kwa mfano, kuna kipengele kimoja ambacho wamekiweka hapa, wanasema hii ni Best Fanbase Award na wamewataja wasanii wengi sana hapa, na lengo kubwa ama tafsiri ya kipengele hiki ni kwamba ni msanii gani pengine ambaye ana wale mashabiki wa kweli, mashabiki kindakindaki. Alafu kwenye caption wameandika "Think your favorite artist has the biggest fans that don't jump ship when things are tough." So wanachokimaanisha hapa ni kwamba fikiria msanii wako unayempenda ambaye ana mashabiki wengi ambao hata meli ikipata shida ama ikipata dhoruba hawawezi kuruka, au sio? Na katika hawa wasanii afu chini wameandika "Prove it", kwa maana hapa wametoa sasa nafasi kwa mashabiki kuonyesha ni msanii gani ambaye wanadhani ana nguvu zaidi hapa, au vipi? Kuna CASPER Nyovest kutokea South Africa, Eddy Kenzo kutokea nchini Uganda, FALLY IPUPA kutokea Congo, Nadia Mukami kutokea Kenya, Naira Marley kutokea Nigeria, lakini yuko Beinaudi, nimemwona pia SHATTA WALE, kuna WIZKID kutokea nchini Nigeria na Tanzania wamemweka Diamond Platnumz, au vipi? Sasa hii ni tuzo ambayo itatolewa kwa msanii ambaye ataonyesha kuwa ana nguvu kubwa sana ya mashabiki, na ndio maana hapa MTV wanatoa fursa kwa mashabiki kuonyesha ni nani ambaye wanadhani ana nguvu kubwa, na asilimia kubwa napitia comments hapa, labda nitasoma comments za juu haraka haraka. Naona huyo ameandika "Diamond, MTV Diamond, are you guys sleeping on WIZKID FC?" Huyu ni wa WIZKID. "You can't compare WIZKID na hao watu wote for real. Anyway, hi WIZKID FC, gather here." Mwingine ameandika "WIZKID, WIZKID, Diamond, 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 WIZKID, Davido." Anyway, huyu ameweka Davido ingawa Davido hajatajwa hapa. Diamond, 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 SHATTA WALE, FALLY IPUPA, na comments zinaendelea hapo, au sio? So mashabiki wengi of course wanakuja hapa kuweka comments kusema tu ni msanii gani ambaye wanaamini ana mashabiki kindakindaki. Hata wewe pia unaweza kwenda kujiangalizia hii listi kupitia peji yao ambayo wanatumia ni MTV Base Africa, na utaona hiyo posti. So na wewe pengine utakuwa na cha kusema kwenye sehemu ya comments. Lakini kipengele kingine ama tuzo nyingine ambayo wameiweka hapa ni Song of the Year, na kwa maana ya kwamba wimbo bora wa mwaka, na nyimbo ambazo zimeingia hapa ni wimbo wa Duduke wa kwake SIMI, kuna Fame wa kwake Davido, Jerusalema wa Master KG akiwa amemshirikisha Nomcebo, nimeona wimbo wa Monsters You Made wa kwake Burna Boy, kuna Nobody wa kwake DJ Neptune akiwa amemshirikisha Joeboy pamoja na Mr Eazi, kuna Olandi ya Innoss'B, Suzana ya Sauti Sol, Teamo ya Kalema, na nimeona pia Jeje ya kwake Diamond Platnumz pamoja na nyimbo zingine. So hapa napo wametoa nafasi kwa mashabiki kwa kuandika tu "It's time to drop the bars completely and know what tracks made it for the MTV Mama Song of the Year." So hii ni fursa nyingine kwa mashabiki kuamua ni wimbo gani ambao umefanya vizuri ama ni wimbo bora kwa mwaka 2020, au sio? Tuzo hizi zitatolewa mwaka huu 2021. Lakini hawajaishia hapo, wameongeza kipengele kingine ambacho hichi ni Best Collaboration Nominees, kwa maana ya kwamba kolabo bora kabisa. Na katika hizi kolabo ambazo wamezitaja hapa, kuna Beyonce, SHATTA WALE na Major Lazer, ngoma inaitwa Already. Kuna Burna Boy, Chris Martin, ngoma inaitwa Monsters You Made. Kuna Innoss'B na Diamond Platnumz, Yope Remix. Kuna Master KG, Burna Boy, Nomcebo, ngoma ni Jerusalema Remix. Kuna WIZKID na H kwa maana HER, ngoma inaitwa Smile. Lakini yupo Yemi Alade pamoja na Angélique Kidjo, ngoma inaitwa Shekere, au sio? So hizi ni ngoma ambazo wamezitaja kwenye kipengele hiki cha Best Collaboration ama kolabo bora kabisa ama wimbo gani bora kabisa wa kushirikishwa ama kushirikiana kati ya nyimbo ambazo zimetoka mwaka jana 2020, na hapa nyimbo ambazo zimeingia ni nyimbo sita tu, au vipi? So hii ni nafasi pia kwa wewe ambaye unashabikia wasanii ambao wametajwa hapa ama ngoma ambazo zimetajwa hapa kwenda kupiga kura na kuamua pengine ni wimbo gani ambao unapaswa kushinda kama best collaboration, au sio? Kwa hiyo hii ni nafasi kubwa sana kwa wewe shabiki wa wasanii hawa ambao wametajwa kwenye vipengele mbalimbali kupitia tuzo hizi za MTV Mama Ambazo zinakwenda kufanyika huko nchini Uganda, Kampala, kwa mwaka huu 2021, kwenda kumpigia kura msanii ambaye unampenda ili aweze kushinda tuzo hizi, au sio? Kwanza unazungumziaje kurejea kwa tuzo za MTV MAMA ambazo tunafahamu zilisimama kwa muda kabla ya kurudi tena mwaka huu 2021?
Of course ni kitu kizuri na unaelewa kabisa, mashabiki wengi walikuwa wanapenda kuona wasanii ambao wanawapenda wakishiriki katika tuzo hizi. Kwa hiyo kwangu mimi tunaelewa faida ya tuzo, lakini pia uwepo wa wasanii kutokea Tanzania ni furaha kubwa sana. Kwa hiyo naamini kila mmoja ambaye ni shabiki wa tuzo hizi, ni shabiki wa muziki, lazima atakuwa amefurahia. Na mimi ningetamani sana hasa kwa wasanii ambao wanatokea Afrika Mashariki kwenye vipengele hivyo kuchukua tuzo.
Sawa, let's wait and see nini ambacho kitatokea ama ni nani ambaye atashinda. Najua pressure imekuwa ni kubwa sana. Nilikuwa napitia kwenye hichi kipengele cha msanii yupi ambaye ana mashabiki kindakindaki baada ya MTV kutoa nafasi kwa mashabiki. Naona kuna teams nyingi sana hapo, team WIZKID, team Diamond na team za wasanii wengine zimekuja sana hapa kushow love ama kuonyesha mapenzi mazito kwa wasanii ambao wanawapenda. Anyway, tuambie una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.